Mwite vipi?
Mimi niko poa.
Mjukuu wa Binji Mwite.
Mimi niko poa, na jana niliongea na bibi. Nilimwambia mechi ile imekaribia na Simba tuko juu, ila kuna watu wametangulia mbele kule, ila wametangulia tumewasindikiza kusudi kama kuna upupu waanze kuoga wao afu tuje sisi. Akaniambia bibi, ngoja ngoja tukae chini tuangalie matokeo yakoje. Kweli akaniita nikatandika mpasa, akaniambia wewe mwenyewe ndio inabidi upige bao. Kapiga bao. Bibi, mimi naona magoli mawili. Nilitamani Namungo tuwafunge goli 6 au 4. Sasa mbona ninayaona magoli mawili? Bibi akaniambia hapana, tunamheshimu sana waziri. Waziri ametuunganisha Liwale. Kwa kuwa wewe unaenda kwa mguu hapa utoke saa 4 usiku. Ukitoka saa 4 usiku kama utataka magoli matatu yatapatikana. Mimi niliopo naomba magoli yapatikane mawili, nikaambia haina shida, ila kwa kuwa natembea kwa mguu nitaenda kuomba. Akaniambia unavotoka hapa uanze kuomba, kwa sababu inabidi unchinje kuku mweupe yule kuthibitisha kuwa Simba chama kubwa. Nikamchinja kuku mweupe na namaliza kumchinja kuku, anasema hivi utapata magoli matatu. Nikaambia hapana, bibi ameniambia mawili. Kwa hiyo tunafanyeje kama mawili? Nikaambia hapana bibi, mimi nimekuja na hii safari Namungo naiheshimu sana, kwa sababu Namungo ipo katika mkoa wetu na mimi Mwanalindi, ila nitachapa kwa mguu, nitatoka saa 4 na uhakika nitaenda mbele, nitachukua nyungo, nitapaa. Kwa hiyo kweli nilivyopiga mazingaombo yangu, nikaletewa nyungo, nikakaa. Nimekuja hapa saa 7 usiku. Baada ya kuja nimeangalia mazingira Namungo alijitahidi sana kuloga, lakini baada ya kuja mimi nimemwaga ndumba zangu, ina maana magoli tunashinda matatu.
Shamaliza kazi.
Ila kama hatujashinda matatu, na waahidi Namungo, kama hatujashinda matatu, nilichokifanya Dar es Salaam hapa nitakifanya. Nitawatafuta mashabiki wa Namungo 17, nitawagea 170,000. Na ikiwezekana, ili muamini kuwa nilichotoka nacho kwa bibi kiko sahihi, niko tayari kuacha namba zangu kusudi kama akijatokea kile wanicheki kwenye simu niwagee posho yao. Mara nyingi mimi nakuja kutokana na kauli ya Binji Mwite. Bibi yangu sana, na ameniambia akifa yeye mkoba nitalisi mimi.
Sasa mbona ulishindwa kufanya hii kwenye mechi ile iliyopita? Kwa magumu.
Mechi iliyopita ya Simba na Namungo nilipigiwa simu na viongozi wakubwa. Matokeo tumeyaona, Simba inashinda 2-0. Sasa kwa kuwa hii Namungo tawi letu dogo, unaonaje tungetoka nao sare ili wafurahi? Ila msimu unaokuja tunachukua Tawi letu dogo.
Tawi lenu dogo.
Yaani tawi letu dogo. Na ila tulichokuja kugombana nao mwaka huu, wamevaa chata ya GSM. Tulichokuja kugombana nao wamevaa nembo ya GSM. Hakuna kitu Simba kinachukia tukimuona mtu amevaa jezi yenye chata ya GSM. Tunaona huyu ndio mbaya wetu, kwa hiyo tunapiga. Kwa hiyo leo siko kindugu na Namungo, japo ninaheshimu kwa kuwa tumetoka kusini, tuna yule aliyopo ndugu yetu, ila alivyojichanganya kuingia upande wa pili tunapiga.
Kumbe alikuwa ndugu yenu. Kaingia upande gani?
Si GSM. GSM si kuna mtu anawekeza pale, kwa hiyo sisi tunataka tupige GSM.
Kwa mkavunja naye undugu.
Tumevunja nayo ndugu, tunaanza hapa, tunapiga 3-0, tunapita hivi.
Hem, tumalizia na ile nani ulikuwa unaipiga ile. Tuone kuna mangapi?
Haya.
Mangapi?
Hey, hey, Lambo change. Mlango. Bibi ameniambia bado tunashinda goli 3.
Ngapi? Bibi ana roho mbaya.
Sema tupige tu hao, tunashinda goli 3. Ila tunamaliza ligi tukiwa na pointi 9, tumewaacha watu. Kwa sababu upande wa pili Azam wakija wanawapiga.
Ah bwana we bwana bwana.
Na sisi tunataka kuwapiga kijeuri.
Ah bwana wewe.
Mzungu mechi ya pili dada zetu tunawapiga goli 5.
Ah bwana bwana.
Sasa tutaangalia, je, watasema piga pasi iende mbele au iende kwao?
Wao watachagua.
Yani kiu yetu kubwa tukutane nao, hata tukasema leo tucheze mpira na Namungo saa 4 usiku tupewe na wao, lazima tupige.
Kila la kheri.
Basi haina shida, tuwe na uhakika, na kama kuna mtu anabisha nimpe namba zangu za simu, mechi kiisha hatujashinda goli 3 nimpe hela yake apite hivi.
Mimi nikutakie kila la kheri mechi ya baadaye. Nitakutafuta. Nitakutafuta.
Nimeandaa 170,000 kwa watu 17.
Takutafuta
Yani kila timu inakuwa na watu wana kikundi, maana tuko kwenye kikundi na mimi nina kikundi changu Milui. Ina maana kile kikundi nitakigea 170,000, ila na uhakika ila wataiangalia tu kwenye makaratasi kutokana na Simba ilivyo.
Kila la heri.
Haina shida.